Naomba nikaribishe neno kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mwanza, Baba Renatus Nkwande, walau kwa dakika 3 hivi, alafu baada ya hapo sasa tutakuja kumkaribisha waziri ambaye yeye atakukaribisha wewe. Baba Askofu, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mwenyeji wetu huyu Baba Askofu, mpigieni makofi mengi tafadhali. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu Ndugu Biteko, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza na wakuu wengine wa mikoa waliopo, waheshimiwa wabunge wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo mkiongozwa na mkuu wetu wa wilaya mwenyeji wilaya ya Magu, viongozi wa dini na madhehebu mliopo, na ndugu zangu wacheza ngoma, nyimbo na burudani mbalimbali, pamoja na wageni wote mliopo, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kuweza kufika siku ya leo kono sisi wakazi wa maeneo haya tukiwa tumeungana na watemi wetu waliotoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tunakupongeza kwa kukubali mara nyingine tena kushiriki nasi katika tamasha hili la Bulabo. Nitoe pongezi nyingi sana kwako kwa kuamua kuwahusisha viongozi wetu wa jadi na kuwapa nafasi yao ya malezi kimaadili. Jambo hili ni jema sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwani vijana wetu wa leo wanahangaika sana na mwingiliano wa kimaadili, hasa yale potofu. Ninakushukuru na kupongeza sana kwa uamuzi huo. Bila shaka viongozi wetu wa jadi, watemi na wengine wote wanatambua wajibu huo na wako tayari kutusaidia katika swala la maadili. Naomba niseme machache kuhusiana na siku hii ya leo. Mwaka huu tamasha limeandaliwa kuwa la kikanda kwa maana ya kujumuisha mikoa yote ya kanda ya Ziwa na mikoa jirani na mkoa jirani wa Tabora, inayolifanya tamasha hili lianze kuwa la kikanda, kitaifa na hatimaye kimataifa. Nawashukuru sana waliobuni mwelekeo huo na kuandaa tamasha zuri kama linavyodhihirika leo tunapohitimisha. Ninaomba maendeleo haya mazuri yasiipoteze asili yake ambayo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema anayotujalia kila mwaka. Na neno Bulabo, yaani tamasha la Bulabo, libaki kama kielelezo cha asili kwa matamasha yote yatakayoendelea kufanyika hapa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jimbo Kuu la Mwanza linayo mahusiano mazuri na serikali tena kwa miaka mingi. Mwaka jana tulimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumilikishe kituo cha hija cha Kageye kwa ajili ya kuendeleza maisha ya kiimani kwa watu wetu. Tunashukuru mgeni rasmi Mama Samia aliagiza swala hili lishughulikiwe na wahusika ili tuweze kukabidhiwa. Baada ya mwaka mzima, ninasikitika kukufahamisha Mheshimiwa Biteko kuwa Jimbo Kuu la Mwanza hatujakabidhiwa bado umiliki wa Kageye, na badala yake kila mara tunaambiwa mali hiyo sio yenu, mwende mkasali, lakini mtambua kuwa sehemu hiyo sio yenu. Na tunasikitika zaidi kwa sababu kila mara tunakuta kuna uharibifu Watu wanakata miti na uharibifu mwingine wa kimazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia na hamu yetu ni kumiliki eneo hili la hija, na tunakuomba ikiwezekana utusaidie ili hatimaye tuweze kulimiliki kikamilifu. Ninapenda pia ieleweke kuwa kanisa kuendelea kuomba eneo hili mara kwa mara, isieleweke kuwa tunaomba kitu kipya, bali hilo ni eneo letu tangu siku nyingi za nyuma. Ila hiki kilichoingizwa katikati na halmashauri ya Magu ni jambo linalotusikitisha sana. Naomba nimalizie kwa kukushukuru tena na kukutakia kila heri katika shughuli zako za kulitumikia taifa letu. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Daktari Doto Mashaka Biteko, ninayo heshima kubwa sasa ya kukukaribisha uje uongee na wanabulabo, lakini kupitia jukwaa hili uweze kuongea na Watanzania wote na wote ambao wanaipenda nchi yetu popote walipo duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Naomba wote.
Mwanza oye! Bulabo oye! Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani wote mliokuja na wawakilishi kutoka mikoa jirani. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, baba yetu Askofu Renatus Nkwande, Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Ndugu Jason Partners Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Bayandia Elikana, Katibu Tawala wa mkoa wa Mwanza. Naomba kutambua uwepo wa Dr. Suleiman Serera, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza na wenyeviti wote wa CCM wa mikoa, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama na viongozi wengine wa vyama vya siasa mlioungana pamoja nasi, wakurugenzi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, waheshimiwa sana wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza na wilaya jirani mlioungana pamoja nasi kutoka kanda ya Ziwa. Naomba vile vile nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, nikianza na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga, Mheshimiwa Angelina Mabula, Mheshimiwa Mary Masanja. Hawa wote leo tumetoka Dodoma kuja kuungana pamoja nanyi. Waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, tutambue kwa umahususi mkurugenzi wa makumbusho ya Bujora, machifu wetu na watemi chini ya wenyekiti wa mama yetu Antonia Sangaladi na katibu wake Chifu Mikomangwa, bila kusahau makamu mwenyekiti Masagata Fundikila na wajina wangu Doto Balele, wasanii wa vikundi mbalimbali vya utamaduni, wananchi wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika kilele cha tamasha la utamaduni wa kanda ya Ziwa maarufu Bulabo. Hakika tamasha hili ni kielelezo na mfano bora wa urithishaji na uhifadhi na uendelezaji wa utamaduni katika jamii zetu, hususani kwa watoto wetu. Hongereni sana sana sana. Pili, napenda kuwasilisha kwenu salamu maalum na mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Chifu Hangaya, ambaye yeye alipata hadhi ya kuwa chifu katika viwanja hivi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021. Yeye mlimwalika kuja kuungana pamoja nanyi, lakini kutokana na majukumu mengine ambayo hakuona namna ya kuyaacha, ameamua kunituma nimwakilishe Na nilete salamu zake nyingi, na anawasalimu sana, na ameniambia niwaambie neno moja, anawapenda sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Chifu Hangaya, nitumie fursa hii kuwapongeza sana waratibu na waandaaji wa tamasha hili, ambapo serikali kwa kushirikiana na machifu wa kanda ya Ziwa na uongozi wa kituo cha utamaduni Bujora wameandaa jambo hili, na kwa hakika mnastahili pongezi nyingi kwa juhudi kubwa mnazozifanya kufanya tamasha hili liweze kufanikiwa. Sasa binafsi nimeguswa sana na kauli mbiu ya tamasha hili inayosema tudumishe mila na tamaduni zetu, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kauli mbiu hii ni kauli mbiu mwafaka kwa sababu ya majira na nyakati. Na mimi nilivyoyaona mambo yote yaliyozungumzwa hapa toka tumeanza, niseme tu kwamba hotuba nyingi zilizozungumzwa hapa zitoshe kubeba ujumbe wa mambo yote ambayo yako kwenye siku yetu ya leo. Hata ningerudia vipi, ninajua mmesikiliza sana. Hapa nilipokaa, nimekaa karibu na Baba Askofu. Amekaa muda mrefu anatusikiliza. Baada ya muda nikamuona Baba Askofu wenja akahimauka zura ukadima mkono nute baba hana abantu banogaga tuyompe miguhi. Na mimi sitaki kuwachosha, nataka niwaleteni taarifa fupi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatambua umuhimu wa tamasha hili, na toka mlivyomtawadha kuwa mmoja wa machifu wa nchi hii na kumpa jina Chifu Hangaya, anasema kumbukumbu hiyo haijatoka moyoni mwake. Analithamini sana tamasha hili kwa sababu tamasha hili halijaanza leo. Tamasha hili lilianza tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1968 na kufunguliwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi leo tamasha hili bado linaendelea kuwa tamasha bora linalowakutanisha Watanzania wa jamii ya Kisukuma kusherekea mavuno kila mwaka kuanzia mwezi wa Juni. Tamasha hili kwa kweli linastahili kuenziwa na kuungwa mkono, na ndio maana mtaona serikali wakati wote iko pamoja nanyi. Sasa sote tunashuhudia kuwa jamii ya Kisukuma ni miongoni mwa jamii zinazoenzi na kulinda na kuendeleza tamaduni zake. Limekambana kwa kila namna. Pamoja na maendeleo makubwa ya teknolojia na utandawazi, jamii hii imeendelea kuheshimu mila zake. Jamii hii imeendelea kurithisha tamaduni zake. Jamii hii imeendelea kuthamini utamaduni wake. Nitoe wito kwa watu wote na hasa wizara husika ya utamaduni, sanaa na michezo kuendelea kuwapa msukumo jamii zote ambazo zinakumbatia tamaduni zilizo njema kwa ustawi wa nchi yetu. Leo wakati nakuja hapa nimeona shughuli hii imeandaliwa, na kwa kweli nichukue nafasi hii nimpongeze sana sana waziri pamoja na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mmefanya jambo hili limefana sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimetumwa tu hapa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akikutuma lazima urudishe taarifa. Nitakapofika nitamwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, tulipokelewa vizuri, shughuli iliandaliwa vizuri, na kwa kweli ungeniuliza mimi, umati huu uliokuja hapa leo wa Wanakisesa, wa Wanamagu na kutoka maeneo mengine nchini kwetu ulikuwa na hadhi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, angefaa aje yeye mwenyewe. Kwa kweli ni kwa sababu ya majukumu mengi mliyompa hakuweza kuja. Nimeshuhudia burudani nzuri ambazo zimefanyika kwa muda mfupi niliokaa hapa. Nikifika nitamwambia Mheshimiwa Rais, wakati nimekwenda Bujora, walimu wa Magu walikuja na kwaya, na wao waliimba wimbo wakaonyesha mafanikio makubwa uliyoyafanya. Baada ya hapo, Bana Cecilia na wao walikuja na ngoma yao ya Bugomogobo na maneno mengi walizungumza, lakini moja lililonivutia walisema ng'ombe ya mwana yunke ya pembe kamiso. Baada ya hapo walikuja Mchikicho kutoka Zanzibar, nao walitoka Nungwe, walikuja na burudani nzuri sana. Wametaja mambo mema ambayo Mheshimiwa Rais umeyafanya. Mtwika Charo kutoka Ukerewe walikuja na kauli mbiu wakasema, kuchagua na kuchaguliwa ni haki yako, Tujitokeze. Na mimi ninajua kuwa Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, mimi najua Ukerewe ngoma maarufu ni Dogoli na Bugonyosi, lakini leo wametuchezea ngoma nzuri sana, hongereni sana. Baada ya hapo walikuja Mwanali Yaku na ngoma ya Bugobogobo, nao wakaja na neno mama mpenda watu. Na kwa kweli ngoma ya Bugobogobo imenifurahisha sana. Unajua pale kwenye ngoma zile kuna seti ya ngoma. Kuna ngoma moja ndogo inaitwa Nzinzi, halafu kuna ngoma nyingine inaitwa Ndundu, halafu kuna ngoma nyingine inaitwa Ngunya. Sasa namna Ngunya inavyopigwa hapa, Mheshimiwa Waziri, hutaona mahali pengine. Mpigaji anaipiga kwa mkwara ambao sijawahi kuona. Anapiga kwa miti, anapiga kwa kiwiko, anapiga kwa kichwa, akimaliza anapiga na kwa sehemu zake nyingine. Hongereni sana wana Bugobogobo. Lakini Baseki wa Simiyu waliibuka hapa na ngoma ya jeshi ambayo walikuwa na maneno yanayosema Hangaya umayo kelalamina, na wao wakajipa kiapo wakasema wako tayari kumtetea mama Hangaya. Tumeona hata uniform walizokuja nazo, tukawa tunajiuliza na mkuu wa mkoa, hili jeshi ni la nchi gani? Mkuu wa mkoa nikamwambia tulia, haya ni mambo ya Usukumani, ni hapa hapa yanatoka Magu. Hongereni sana. Tukamaliza na dada yetu Eliza Mariganya, na yeye akaja na wimbo wake akasema, Rais kipenzi wetu tutumamilage hapa Tanzania. Kwani nimeyasema haya? Haya yote nitakwenda kumwambia Mheshimiwa Rais. Ndugu wananchi, taifa lolote ili uweze kulibadilisha, usihangaike na kununua mizinga ya silaha, usihangaike na kupambana kwa namna nyingine yoyote. Pambana na utamaduni wao. Ukiushinda utamaduni wa taifa lile, ukawapa utamaduni mwingine, taifa lile litakuwa taifa dhaifu. Duniani sasa hivi, pamoja na kwamba sisi ni kijiji, lakini utamaduni wetu unatutambulisha, utamaduni wetu unatupa heshima. Tukiuacha utamaduni wa Mtanzania tukakumbatia tamaduni nyingine, tutavutia momonyoko wa maadili. Na ninyi wote mtakubaliana na mimi, vitendo vingi vinavyotokea vya mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu tumeacha utamaduni wetu, tumekumbatia tamaduni za kigeni. Wakati fulani unajiuliza, hivi inakuwaje mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yani ualbino, yanafanywa kuwa utamaduni kwa baadhi ya watu? Ni kwa sababu tumechukua tamaduni za watu wengine kuzileta miongoni mwetu. Unajiuliza, mapenzi na ndoa za jinsia moja kwa nini zije miongoni mwetu? Ni kwa sababu tunauacha utamaduni wetu na kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, momonyoko wa maadili wa watoto kutokuwa na heshima kwa wazee na wazee kutokuwa na thamani ya watoto wao, si utamaduni wetu, ni utamaduni tunaorithi kutoka mahali pengine. Matamasha kama haya yatukumbushe wajibu wetu kama Watanzania kuuenzi na kuishi utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi kuziishi mila na desturi zetu. Nitoe wito kwa watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, tuyatumie matamasha haya kukumbushana umuhimu wa utamaduni wetu. Tukiwacha utamaduni wetu, tutakuwa taifa la mazombi, taifa lisilokuwa na utambulisho, taifa ambalo kila kinacholetwa tunapokea. Sisi tukatae, tusimame imara, tukumbatie tamaduni zetu njema, mila zetu njema ambazo tumeona hapa watoto wadogo, pamoja na kwamba wako hapa wanacheza ngoma kutoka Ukerewe, wote wametupa ushuhuda, bado wako shuleni wanasoma, lakini hawajaacha tamaduni zao. Nichukue nafasi hii kuiomba wizara na kuitaka wizara yetu tuendelee kuyafanya matamasha haya. Nimefurahishwa sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwa mmetengeneza tamasha kubwa la kitaifa ambalo litakuwa Songea. Nitoe wito kwa wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa, wale mtakaojaliwa twende kwenye tamaduni hilo ili tukaonyeshe utamaduni wetu katika uwanja mpana zaidi wa kitaifa. Serikali yetu inatambua na inaujua umuhimu wa utamaduni wa Mtanzania na itaendelea kuulinda kwa wivu mkubwa. Itaendelea kutatua baadhi ya changamoto mlizoziwasilisha serikalini ambazo uongozi wa machifu wamesema. Moja, wamezungumza masuala ya usajili. Nimemwambia Mheshimiwa Waziri wa sekta alifanyie kazi jambo hilo. Lakini ndugu zangu, Nimeambiwa hapa vile vile wakati tunazungumza, yako mambo ambayo wabunge wenu wameyazungumza, na nichukue nafasi hii niwapongeze sana wabunge wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Kiswaga, nimekusikia umezungumza vizuri sana, na hapa Mheshimiwa Kiswaga hakuna mtu aliyekusahau, ni kwamba walijua wewe ni mbunge mwenyeji, tukampa nafasi waziri akukaribishe useme, tukitambua kwamba wewe unayakusema, utakapoyasema tuwe na majibu ya kusema, maana tunakujua wewe hunaga utena mbinanto kakala kakala ofunyamayo ka ofunyama biti kiteli abanunguli, tukaona tukuweke wa mwisho uje uzungumze, na umeona umesimama hapa umezungumza umeme vitongoji vyako. Nataka nikuhakikishie serikali yetu itafanya kazi ya kila namna kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma ya nishati na hasa umeme, na jambo hili tutalifanya kuanzia bajeti inayokuja. Tunaweza tusimalize vyote kwa mara moja, lakini tutavimaliza vyote. Mheshimiwa Mary Masanja amezungumza hapa mahitaji ya uwepo wa soko. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda watu wa Magu na tayari ameshatenga fedha nyingi kwa ajili ya kujenga soko. Soko lenu watu wa Magu lina thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 600. Linajengwa soko kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya kina baba mfanye biashara. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, amewaletea shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kuwajengeni stendi hapa Magu peke yake. Mheshimiwa Mary Masanja, bilioni 10 zitamwagwa hapa kwa ajili ya mambo hayo. Nani kama Samia? Magu nani kama Samia? Nataka niwaombe tuendelee kumuunga mkono rais wetu ili haya mambo yote yaweze kufanyika. Sasa napoendelea kumalizia hotuba yangu, ndugu wana Magu na ndugu wana Mwanza, Mheshimiwa Rais amenielekeza kutoa maelekezo haya yafuatayo. Lakini kabla sijatoa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ametoa wito kwamba sasa timu yetu ya Pamba imepanda daraja, uwanja wetu wa Kirumba na wenyewe ni lazima uboreshwe, ufungwe taa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, Mheshimiwa Rais alishaliona hilo. Mtakumbuka kuwa mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON. Na nichukue nafasi hii nipongeze wizara yetu ya michezo kwa kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tunaingia kwenye kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa hapa Afrika. Na tutakuwa na viwanja vingine ambavyo kutakuwa na kambi ndogo ndogo za timu mbalimbali zinazofanya mazoezi. Miongoni mwa viwanja hivyo vitakavyokarabatiwa ni viwanja vitano. Kiwanja kimojawapo ni kiwanja cha Ruvuma, kiwanja cha Songea maana yake, kiwanja cha Mbeya, Morogoro, Tanga pamoja na kiwanja chetu cha Kirumba. Vyote hivi vitakarabatiwa viweze kuwa mwenyeji wa mashindano haya yanayokuja. Mheshimiwa Rais hakuna kitu anachokiacha, vyote anakwenda navyo kwa kasi. Sasa Mheshimiwa Waziri na Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Rais aliniambia ukifika nenda waambie yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa kuwa tamasha hili linachukua sura ya kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais anaelekeza mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana kwa karibu ili kuwe na tamasha hili liweze kuwa na kiwango cha juu zaidi kuliko miaka hii tulikotoka. Mwaka huu mmeona tamasha hili limekuwa pana. Mheshimiwa Rais anatamani mwakani liwe na upana zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais anazielekeza sekretarieti za mikoa na halmashauri zote kuhakikisha kuwa wanatenga na kutekeleza bajeti kwa ajili ya kitengo cha utamaduni na sanaa kwenye maeneo yao ili shughuli muhimu za kuendeleza urithi na utamaduni wa sanaa, kuhamasisha uzalendo, kurithisha maadili mema ya taifa na kutengeneza fursa kwa vijana yanafanyika bila kukwamishwa. Mheshimiwa Rais anataka utamaduni, michezo na sanaa vipewe kipaumbele kama ambavyo tunatoa kipaumbele kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Rais amekubali kuendelea kuielekeza wizara yetu ya michezo, sanaa na utamaduni kuboresha miundombinu ya uwanja huu wa mpira wa Kisesa, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wadau zikiwemo wizara zenye dhamana ya kisekta kuhakikisha kuwa uwanja huu unakarabatiwa ili utumike kwa michezo na matamasha kama haya na matukio mengine ambayo yatakuwa yanafanyika. Tumeambiwa baada ya tukio hili tarehe 30 Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa mgeni rasmi kwenye tamasha jingine hapa la kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo uwanja huu lazima ukarabatiwe ili na wenyewe uweze kubeba matukio makubwa kama haya. Na ili Mheshimiwa Waziri, muanze sasa. Inawezekana tukaanza kidogo kidogo kutokana na hali ya fedha, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais angetamani kuona uwanja huu unakuwa na hadhi nzuri. Sasa lile ombi walilosema uwanja huu uitwe Chifu Hangaya, nataka niwaombe machifu na watemi wote kuwa nimelichukua, nitamfikishia. Ridhaa yake ikitoka, basi mtapata taarifa kupitia taasisi mbalimbali zilizoko hapo. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais anasema serikali kupitia wizara yenye dhamana ya utamaduni, wizara yenye dhamana ya elimu pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ziboreshe mashindano ya michezo na sanaa na taaluma kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, yani UMITASHUMITA na UMISETA, na kujumuisha makongamano na midahalo ya maadili na utamaduni kwa wanafunzi wetu, ili wanaoshiriki kwenye mashindano hayo basi wapate fursa vile vile ya kukumbushwa umuhimu wa kuenzi utamaduni wetu. Na mwisho, si kwa umuhimu, serikali kupitia wizara yenye dhamana kusimamia masuala ya utamaduni, utalii, biashara na uwekezaji ziendelee kutoa ushauri wa kitaaluma na kitaalamu kwa namna ya kuliunganisha tamasha hili na utalii ili kuongeza manufaa zaidi kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla wake. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo marefu, tukiendelea kutumia matamasha haya ya utamaduni, tuendelee kukumbushana kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watu wote waliozungumza hapa, tuungane kama Watanzania kutafuta viongozi watakaotuletea maendeleo. Watu wa Magu na watu wa Mwanza, tutumie fursa ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, si kutugawa kwa makabila yetu wala kwa dini zetu. Tuchague viongozi watakaotuletea maendeleo. Wale mnaodhani kiongozi wa serikali ya mtaa ni kiongozi mdogo, mnachelewa. Hawa ni viongozi muhimu katika kukamilisha mnyororo mzima wa uongozi wa nchi yetu. Niwaombe na kuwasihi tukachague kwa sababu ya uwezo, tukachague kwa sababu ya mtu aliye na uwezo wa kutuletea maendeleo. Chaguaneni kwa sababu ya misingi ya uwezo. Akitokea mtu ana uwezo wa kutuletea maendeleo, tumuunge mkono, tumchague. Hata kama hana fedha, tumuunge mkono, tumchague. Na ikitokea mtu ana uwezo wa kifedha lakini hana uwezo wa kuongoza, tutafakari mara mbili namna ya kumpata kiongozi aliye bora. Tutumie uchaguzi huu kuungana zaidi kama Watanzania, na tutumie uchaguzi huu kutafakari namna gani tutajiletea maendeleo. Mwisho, niwaombe machifu wote mliokuja hapa na watemi, ninyi ni nguzo muhimu ya amani katika taifa letu. Jamii mnazoziongoza zinawaamini, jamii mnazoziongoza zinawasikiliza, zinawathamini na kujua kuwa ninyi ni watu ambao mnaweza wa kuwapa mwelekeo. Toeni mielekeo kwa watu mnaowaongoza na kuwasimamia kimila na kidesturi, kuelekea kwenye jamii inayopenda kufanya kazi, jamii inayopenda umoja, jamii inayopenda amani, jamii inayopenda mshikamano. Kamwe msikubali kuona mtu yeyote anayewagawa kwa misingi ya aina yoyote anapata nafasi kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Rais anawategemea sana kulijenga taifa lenye umoja na upendo, taifa lenye kuridhiana, taifa lenye kuthaminiana, taifa lenye kusikilizana. Tunawategemea sana machifu chini ya uongozi wenu. Mtakapokuwa na watu wenu kwenye maeneo yenu ya kazi zenu, basi mkumbushane umuhimu wa kuuthamini Utanzania wetu na kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru tena kwa mwaliko huu na kipekee kukushukuru sana Kituo cha Utamaduni cha Makumbusho ya Wasukuma Bujora kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa tamasha hili linaendelea kufanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana wewe pamoja na mkurugenzi kwa kuendelea kulifanya tamasha hili liwe la maana sana. Sasa baada ya kusema haya, naomba kutamka kwamba tamasha la utamaduni maarufu la Bulabo la mwaka 2024 sasa limefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.